Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani humo kusimamia kikamilifu suala la watumishi kupewa likizo baada ya kujitokeza kwa hoja kwenye baraza la madiwani halmashauri ya Mpimbwe kuwa baadhi ya watumishi katika halmashauri hiyo hawajachukua likizo kwa zaidi ya miaka 2.
Viongozi sisi wa kuteuliwa tunaenda likizo. Hata kama utapewa siku 28, unaweza ukapewa hata likizo ya siku 7 7, lakini tunapaswa tupumzike ili akili zikae sawa. Ukirudi pale unakuwa fresh, unafanya kazi yako vizuri kwa ufanisi zaidi. Ndio maana ya likizo hiyo. Kwa hiyo katika vipindi fulani chukueni likizo kwa mujibu wa mzunguko wa afisa utumishi aliouweka. Na sasa nikutake mkurugenzi kwamba hebu pitia leave roster zako. Ukigundua kwamba una watumishi 80 50 hawajaenda likizo, waite wote. Lakini pitia kwenye maeneo yao wanakofanyia kazi, kwa nini hawataki kwenda likizo? Yawezekana kuna jambo baya, labda kuna wachache ambao hawajui utaratibu, lakini mimi sijui likizo ilivyo tamu kweli. Mtumishi wa umma likizo ilivyo tamu, ukose kujua kwamba kwenye utumishi wa umma kuna likizo kweli? Sidhani. Kwa hiyo swala inaoibuka kama hoja kwamba watumishi wa umma hawataki kwenda likizo ni ukiukwaji wa sheria vile vile. Na hao miongoni mwao, ukisoma lile kabrasha la CAG, ukisoma baadhi ya majina mle, ndio wale wale waliohusishwa na ubadhilifu wa fedha kwenye akaunti ya mishahara. Ndio maana anasema ukiona mtumishi haendi likizo, lipo jambo.